Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mikandaba. Stori kubwa kutoka jana ni kuhusiana na kampuni ya Facebook kutoa taarifa ya kwamba mitandao yake ya Facebook, Instagram na WhatsApp ilipotea hewani, lakini baadaye wakaja kutoa taarifa ya kwamba mitandao hiyo imerejea hewani na mpaka sasa watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Facebook wameomba sana radhi kwa watumiaji wa mitandao hiyo, wateja wao kote duniani kwa kile ambacho wamekutana nacho kuanzia jana. Wengi walikuwa wanajiuliza kwamba nini ambacho kilipelekea kutokea kwa tatizo hilo, wapi palikwama na kipi kilifeli. Facebook wametoa taarifa rasmi kabisa kuhusiana na kile ambacho kilisababisha kufeli kwa mitandao hiyo na kufanya watu washindwe kutumia mitandao yao ama kutumia akaunti zao za Facebook, WhatsApp na Instagram ambazo zinamilikiwa na kampuni mama ya Facebook Inc. Facebook wamesema chanzo hasa ni kufeli kwa mabadiliko ya kimfumo. Kuna mambo walikuwa wanafanya kuweka mifumo sawa, lakini mabadiliko yakafeli na kupelekea changamoto hiyo. Kwa mujibu wa wafanyakazi wa Facebook ambao hawajataka kutajwa majina yao, wanasema tatizo hilo ni la ndani zaidi na wala sio tatizo ambalo limesababishwa na udukuzi kutoka nje kama ambavyo baadhi ya watu walikuwa wakisambaza taarifa. Lakini hili la kwamba je, kilichotokea kilihusiana na udukuzi, bado Facebook wenyewe hawajakitolea ufafanuzi rasmi. Lakini walichokisema Facebook ni kwamba ni kweli kumetokea kufeli kwa mabadiliko ya kimfumo, lakini bado hawajaweka bayana kama kufeli huko kulisababishwa na watu wa ndani ama kulikuwa na udukuzi kutoka nje.